Karibu msikilizaji wa Stori za Mambo, tuko na hadithi ya binti anayeitwa Emma. Na katika stori hii anazungumzia nini ambacho kilimkuta baada ya kufunga ndoa. Je, unahitaji kujua nini kilimkuta binti huyo? Endelea kufuatilia kisa hiki, na bado tunaendelea na sehemu ya pili ya stori hii. Alitoka mtu ambaye sikumtegemea kabisa. Mbaya zaidi, alikuwa uchi wa mnyama. Karibu Emma, aliniambia. Aliongea akiwa huru kabisa. Hakuonyesha wasiwasi wowote ule. Ni kama alijua nitaenda pale. Kwa aibu niligeuka na kuangalia ukutani. Sikuwa na ujasiri wa kumwangalia alivyo. Alinisogelea na kunishika bega. Nilitoa mkono na kukimbilia mlangoni. Nilishika kitasa na kukinyonga. Unataka kufanya nini? Aliniuliza. Sikumjibu. Nilijaribu kuufungua mlango, mlango haukufunguka. Kwa nini unafanya hivyo? Hebu geuka nitazame, aliniambia huku akinishika begani. Sitaki baba, naomba niache, naenda kumwambia mwanao Hans kila kitu, nilimwambia. Ahaha, ahaha, usinichekeshe Emma, aliniambia. Nilishindwa kuelewa kinachoendelea. Akili yangu ilijaribu kung'amua lakini haikupata majibu. Sikuelewa sababu ya mama mkwe kunileta pale, na sikuelewa kwa nini baba mkwe alikuwa uchi vile. Nikiwa nawaza hayo huku nikihangaika kuufungua mlango, baba mkwe alinishika kwa nguvu na kunitupia kitandani. Sikukubali kuwa dhaifu. Nilimshika na kumsukuma pembeni. Nilisimama na kutaka kuwahi mlangoni tena, lakini kabla sijafika popote, alinidaka na kunitupia kitandani. Kwa fujo alianza kunivua nguo, alizivuta na kuzichana. Nilipambana naye lakini sikufanikiwa. Alinivua nguo zote, alichana chana na kuniacha nikiwa mtupu. Nilibaki kama nilivyozaliwa. Sikuwa na nguvu za kupambana naye. Niliamua kutulia. Kinyonge nilipiga magoti na kumwomba nisamehe. Nilimwomba msamaha kwa kosa ambalo sikulifahamu. Nilimwomba niache niondoke. Aha, alinicheka. Alinishika kwa nguvu na kunitanua miguu. Niliibana kwa nguvu zangu zote. Alishindwa kuitanua, alinipiga kibao cha nguvu na kunitaka niitanue. Sikuitanua. Alinishika kwa nguvu na kujaribu kuitanua tena. Nilimsukuma kama mzigo, alianguka chini. Mbaya zaidi, aliangukia kichwa upande wa kisogoni. Pale pale alitulia tuli. Damu zilimchuruzika kichwani. Sikumjali, nilishuka kitandani haraka na kuzifuata nguo zangu alizozichana. Nilizivaa. Nilitafuta funguo mezani, niliiona. Niliichukua na kuwahi mlangoni. Niliufungua mlango na kutoka nje. Hoteli yote ilikuwa kimya. Kama mwizi au mwenda wazimu, nilitimua mbio. Muda baadaye ulikuwa usiku. Kama sikosei, yalikuwa majira ya saa 8 au 9 hivi. Nilikimbia kuelekea nyumbani kwetu. Baada ya masaa kadhaa nilifika. Niligonga mlango kwa nguvu. Nilipiga kelele kwa nguvu zangu zote. Mlango ulifunguliwa. Alitoka baba. Emma, mbona hivyo? Aliniuliza kwa mshangao. Sikumjibu. Nilimkimbilia na kumkumbatia kwa nguvu. Tukiwa tumekumbatiana alitokea mama. Nilimwacha baba na kumfuata mama, nilimkumbatia kwa nguvu. Sitaki tena kuolewa na Hans, sitaki, nilimwambia mama. Mama bila kunijibu alitoa mwilini mwake na kunishika mkono. Tulitembea kuelekea chumbani kwangu. Alifungua mlango tukaingia ndani. Kwa nini hutaki? Kimetokea nini? Ni mambo ya ajabu sana mama. Mama mkwe na baba mkwe akili zao haziko vizuri. Wamenifanya jambo la ajabu sana. Jambo la ajabu? Jambo gani hilo? Kabla sijamjibu, ubongo wangu mbele ulikumbuka kitu. Nilisita kumwambia mama. Baada yake nikamuuliza swali. Kabla sijakwambia, naomba niambie kwa nini ulinikataza kufanya mapenzi na Hans? Kuna kitu gani kilichojificha? Alihema kwa nguvu mama. Utajua tu, nitakueleza kila kitu mwanangu. Naomba niambie saizi. Hapana, kwa sasa siwezi kukwambia. Jiandae uende kwa mumeo. Bila shaka huko aliko anakusubiri. Ah! Nilishtuka. Nilimwangalia bila kumuelewa. Maneno yake yalinishangaza. Nilishindwa kumuelewa anamaanisha nini. Kwa hali niliyokuwa nayo haikuwa busara yeye kuniambia niende tena kwa Hans. Ilipaswa nilazimishe nimueleze kilichotokea, lakini badala ya kunibana katika hilo, alitaka niende kwa Hans. Nilimwangalia kwa jicho lisiloelezeka. Usiniangalie hivyo, uende kwa mumeo.
Mmeshafunga ndoa, ni kosa kwa wewe kuwa hapa bila ruhusa yake. Kama kuna tatizo wewe na yeye mtalitatua. Lakini mama, fanya nilichokueleza. Jiandae urudi kwa mumeo sasa hivi. Nikiwa nimeganda sijui nifanye nini, simu ya mama iliita. Aliipokea na kuiweka sikioni. Alishtuka mama. Taarifa aliyopewa ilionekana sio nzuri. Kichovu aliachia simu ikaanguka. Alinigeukia na kunishika mkono kwa nguvu. Umeona sasa? Umeona sasa kiburi chako kimempelekea mumeo afe. Utabaki mjane sasa. Nilikwambia usifanye naye mapenzi, haukunielewa. Kufa? Hansi hawezi kufa. Asife. Amekuwa Mungu? Hapana, sio Mungu. Ila nasema hivi kwa kuwa nilimwacha mzima kama kufa labda baba mkwe. Kwanza hata mapenzi Hansi sijafanya naye. Unasema kweli? Hujafanya mapenzi na Hansi? Ndiyo, sijafanya naye. Pia nimemwacha akiwa mzima kabisa. Kabla mama hajaongea lolote, mlango ulisukumwa, aliingia baba. Nimepigiwa simu na baba Hansi, mumeo kapata matatizo. Unaficha nini? Si useme tu mume wake amekufa. Pole sana mwanangu, unakuwa mjane mapema sana. Yaani hata siku moja ya ndoa yako haijakamilika, tayari umekuwa mjane, aliongea baba. Mtakuwa mmechanganya. Aliyekufa ni baba mkwe, sio Hansi, niliwaambia. Baba mkwe wako ndiye aliyenipigia kunipa taarifa za kifo cha Hansi. Aliyekufa ni Hansi, sio baba mkwe wako. Kwa maelezo ya baba mkwe, Hansi kafa kwa kujinyonga, aliongea mama. Niliganda kama sanamu, nisielewe nifanye nini. Kwa dakika kadhaa ubongo wangu ulitulia bila kuwaza lolote. Ni kama niliona mzuka hivi. Inawezekana vipi? Kwanza kwa nini Hansi ajinyonge? Mbona nilimwacha akiwa salama? Nilijiuliza moyoni. Nikiwa kwenye lindi la mawazo, ghafla mama alinishika mkono na kunivutia nje. Twendeni. Ah, usiku huu? Aliuliza baba. Ndiyo, mumewe amejinyonga. Kivyovyote vile mwanangu atahisiwa vibaya. Wanaweza kuhisi amemkimbia mumewe, maana alikuwa naye fungate. Halafu kweli, sijui kwa nini sikuwaza hilo. Ema, lazima watu watakuhisi vibaya. Kwanza niambie kipi kilikufanya umwache mumeo na kuja huku? Mligombana au? Aliniuliza baba. Mdomo wangu ulikuwa mzito, nilishindwa kuongea lolote. Kugombana katika mapenzi ni kitu cha kawaida mwanangu. Hakupaswa kuondoka. Ona sasa umeondoka mwenzio kaamua kujinyonga. Baba Emma, achana na hayo maelezo, twendeni kwanza, aliongea mama. Tuliongozana kuelekea hotelini. Tulifika. Tulikuta watu wengi wakiwa nje ya hoteli. Tukiwa tunawasogelea, mlango wa kuingilia ndani ulisukumwa. Alitoka mama mkwe. Macho yetu yaligongana. Ajabu, alinikimbilia na kunikumbatia kwa nguvu. Pole Emma, pole sana. Alinipa pole huku akilia. Kwa nini lakini haya yametokea? Ona sasa unakuwa mjane kabla ya kuifaidi ndoa yako, aliongea mama mkwe huku akilia. Pamoja na mimi kuwa na huzuni, hali ya mama mkwe ilinichanganya kifupi. Nilishindwa kumuelewa. Sikuelewa kilio chake kilimaanisha nini. Sikuelewa mapenzi yake aliyonionyesha muda ule yalitoka wapi. Kwa jinsi alivyokuwa ananifokea na jinsi alivyonipiga kibao alivyokuja kunichukua. Sikutegemea kama atakuwa vile. Nilitegemea atanishtumu na kunisema vibaya. Alikuwa tofauti sana. Ungemuona usingezani kama ni yeye. Sikumjibu lolote. Kwa uchungu mzito macho yangu yalitiririsha machozi. Niligugumia kwa uchungu. Mama mkwe alinituliza. Aliniambia maneno ya kunitia moyo sana, tukiwa tumekumbatiana. Mlango ulisukumwa, alitoka polisi akiwa kavaa koti jeusi lililomuenea vizuri mpaka miguuni. Nimeambiwa bibi harusi amefika, yupo wapi? Mimi. Njoo. Aliniita kijeshi na kuingia ndani. Nilijitoa mwilini kwa mama mkwe na kumfuata. Moja kwa moja alienda kwenye chumba ambacho mimi na Hansi tulipaswa kukitumia. Kabla hatujaishusha maiti ya mumeo, nataka uiangalie vizuri. Kuna kitu unaweza kukigundua. Ukishaiangalia nitakuhoji. Aliniambia na kuusukuma mlango. Miguu yangu ilikuwa mizito, nilishindwa kupiga hatua. Nilitamani kwenda kushuhudia lakini nilishindwa. Akili ilitaka kujua ukweli upi, lakini mwili ulikataa. Askari aliingia ndani, sekunde kadhaa alitoka tena. Unanichelewesha, aliongea kwa ukali. Alinishika mkono na kunivutia ndani. Mzima mzima niliingia. Macho yangu yalitua kwenye mwili wa Hans. Ulikuwa unaning'inia kwenye feni. Niliishiwa nguvu. Mapigo ya moyo yalienda kasi sana.
Macho yangu yalianza kupoteza nuru. Niliona vitu vikiyumbayumba. Kama mzigo nilianguka chini. Sikuelewa kilichoendelea. Nilipoteza fahamu. Kwa shida sana niliyafumbua macho kwa mbali, niliona taswira ya vitu vikiyumbayumba. Nilitikisa kichwa na kutazama tena. Sasa niliona vizuri. Niliangaza kushoto na kulia. Nilikuwa hospitalini. Kwa mbali nilihisi maumivu ya kichwa. Nilitaka kujishika mkono wangu wa kulia, nilishindwa. Niligeuza shingo kuutazama mkono wangu, ulikuwa umefungwa pingu kwenye kile kitanda. Nilishtuka. Baada ya kuwaza sana niligamua kinachoendelea. Baada ya kuzimia, walinileta hospitali, ila kwa hofu ya mimi kukimbia, waliamua kunifunga pingu. Ina maana mimi ni mshtakiwa namba 1? Nilijiuliza. Ghafla pangara, mlango wa wodi ulivunjwa. Askari alianguka chini, dalili zilionyesha kapigwa teke. Nikiwa nimeduaa, aliingia mtu ambaye sikumtegemea. Alikuwa anatetemeka kwa hasira. Kila akitaka kuongea alikuwa anashindwa. Alishikwa na kigugumizi. Alitaka kuongea alishindwa. Hofu ilinishika nijikuta najikojolea. Nilisogea pembeni ya kitanda, nilijikunyata kwa hofu.